Leo
Dube ashaanza kuonesha waganga wa Tanzania. Waganga tayari wa nchi Dube ashaanza kuwajua. Umeelewa? Dube sasa hivi unashindana naye kwenye juju. Dube sasa hivi ukienda kwa mganga jina la Dube unalikuta. Umeelewa? Mimi nakwambia ukienda kwa mganga Dube.
ameenda kwa Mwamposa. Niende.
Asienda kwa mganga Tanzania nani? Wewe umedanganywa nao maji ya Mwamposa jana? Hakuna cha maji ya Mwamposa. Zile siasa tu. Kila mtu anaenda kwa hujaziona chumvi. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea. Kwa hiyo Dube siku hizi ashawajua waganga na siku hizi. Au sio bwana? Kuna watu washaanza. Ukienda kwa Dube, mimi binafsi sio tukienda, mimi nikienda mimi kama mwenezi wa Azamu. Au sio bwana?
Uliwahi kwenda?
Ndugu yangu mimi kwa mganga kila siku sikauki. Yaani wala sikufichi katika hilo. Mimi kwa waganga sio mimi sikauki. Umeelewa? Nani?
Mlizidiwa wapi leo?
Si hatujazidiwa chochote zaidi, kocha wetu ametufelisha. Umeelewa? Sisi Yanga hajawahi kutuzidi. Umeelewa? Sisi kocha katufelisha. Haiwezekani timu kipindi cha kwanza inashindwa kutengeneza nafasi za kufunga magoli. Umeelewa siji? Timu inakosaje kutengeneza nafasi ya kufunga goli? Hata nafasi moja haijatokea. Wewe kelele wewe bwana wewe. Wewe vipi? Kanunue kwanza jezi ya timu yako ndio uje kuongea na mimi. Jezi una. Wewe vipi? Umesikia sijui? Kwa hiyo kocha awe na mimi nasema kwa sababu sisi msimu ujao tunaenda kwenye Confederation. Hilo halipingwi kama kufa kwa binadamu. Tunaenda kwenye kombe la shirikisho. Kila siku kila siku kutoka kwenye preliminary round inatutia aibu. Cha kufanya viongozi wetu watie nguvu kwenye hii timu, au sio bwana? Ili msimu ujao tufanye vitu vinavyoeleweka. Haya, tunatambiwa uwanja wetu wa nyumbani, sikiza wapuuzi hao.
Wanatamba sana.
Wapuuzi wanatutambia kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Haya mambo gani haya? Hivi vitu vinatuumiza washabiki, tunaumia.